بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tukiendelea na risala yetu Zadu Daiyati ila Allah, yani kama zawadi kwa mlinganizi anayolingania kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani daia au huyu mlinganizi anatakaniwa awe na vitu gani ambavyo vitakavyomsaidia katika kufanya dawa. Ndiyo maudhui yetu katika risala hii. Jana tulianza mukaddima au utangulizi dibaji katika risala hii, na ilikuwa ni muhadhara ambao Sheikh Ibn Uthaymeen aliutoa kwa wanafunzi walikuwa wakisoma Jamia Al-Malik Abdul Aziz, University ya King Abdul Aziz ambayo iko Jeddah. Leo inshallah tunaingia, Sheikh asema katika mhadhara wake, ayuha al-ikhwa, enyi ndugu zangu, inna mawdhu'a muhadharatina hadhihi, hakika maudhui ya muhadhara wetu huu, zadu da'iyati ila Allah azza wa jalla, ambayo ndio zawadi kwa mlinganizi anayelingania kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqul rahimahullah, wazadu likulli muslimin huwa ma bayyanahu Allah azza wa jalla fi qawlihi. Wazadu likulli muslimin, na zad au tuseme ile zawadi kwa kila Muislamu ni yale ambayo aliyobainisha Allah subhanahu wa ta'ala katika kauli yake. Allah subhanahu wa ta'ala sema, watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Watazawwadu, ay jitengeeni zawadi, fa inna khayra zadi taqwa, hakika bora ya zawadi ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaquni, nicheni mimi, niogopeni mimi, ya ulil albab, enyi wenye akili. Bimaana wenye akili ndio wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapa makafiri hawana akili. Makafiri hawa hawana akili, si ndio hivyo? Hawana akili. Au kunayo? Wangekuwa na akili wangekuwa Waislamu. Ndio nataka kuingiza moto, atasemaje katika Suratul Mulk? Law kunna nasma'u au na'qil ma kunna fi ashabi sa'ir. Nasma, leo tungekuwa tuwasikia ama tuna akili, lakini sasa nini? Hawana lolote. Naam. Fazadu kulli muslimin hiya taqwa Allah azza wa jalla. Zawadi ya kila Muislamu ni kuwa na taqwa, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, katika risala iliyotangulia tulizungumza fawaidu taqwa alladhi karara Allah ta'ala, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameirudia dhikraha fil Qur'ani amran wa thanaa. Allah subhanahu wa ta'ala ameirudia jambo hili la taqwa katika Qur'ani Yani kuliamrisha na kulisifu. Ukiangalia katika Qur'ani aya nyingi sana, Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala pale ametaja baadhi ya aya, lakini si zote, ziko nyingi. Ziko nyingi sana aya ambazo zimekuja kuhusu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa thanaan ala man qama biha wa bayanan lithawabihi, na vile vile kusifu kwa yule ambaye atakayesimama na sifa ya takwa, na vile vile kubainisha thawabu kwa yule ambaye atakayekuwa ni mwenye kusifika na sifa ya takwa kupata nini thawabu. Wa ghaira dhalik min asalib alkalam, na sio kwa haya katika uslubu wa maneno. Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala amebainisha jambo kama hili kuonyesha wazi kwa takwa ndiyo jambo la kwanza tutakuja kuona huko mbeleni. Dai lazima awe na takwa. Akitaka awe mzuri basi ni lazima dai awe ni mtu wa takwa. Ikiwa si mtu wa takwa basi huyu atakuwa na haribu sana huyu. Sio dai tapeli, bwana. Dai muhuni, dai mwizi, jambazi. Sasa huyo hafai. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala asema katika suratu Al-Imran, asema wasari'u ila maghfirati min rabbikum, na kimbilieni kwa maghfira yanayotoka kwa Mola wenu. Yani fanyeni haraka katika mtu kimbilia katika kufanya maghfira yanayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa jannatin arduha as-samawati wal ard, na pepo yake upana wake ni mbingu na ardhi. Nadhani tulizungumzia hapa inkuja upana wake ni mbingu na ardhi. Tulizungumzia, tulisema nini katika faida takwa hapa nukta taja kitu. Yani hapa imtajwa ile ardhuha, yani upana wake si kama upana wa mbingu na ardhi. Hii upana wa mbingu na ardhi ni mdogo kwa wakati ule, kwa kubwa sana. Sasa ililetwa tu kwa njia ya mfano kuonyesha wazi kwa pepo ni kubwa hata kushinda huu upana wa mbingu na ardhi. Na hii imetajwa upana, haijataja urefu wake. Urefu wake anaojua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uiddat lilmuttaqin, wameandaliwa kwa wale wenye kumcha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu Allah akawaelezea hao wenye kumcha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema alladhina yunfiquna fi sarra wadh-dharra, ni wale ambao wenye kutoa wakati wa wasaa na wakati wanapokuwa na dhiki. Yani wakati wakiwa na nafasi zao wanatoa, na vile vile wakati wakiwa na dhiki vile vile ni wenye kutoa. Allah kaendelea akasema walkadhimina alghaib walafina anin nas, na vile vile wenye kujizuia na ghadhabu, kukasirika, na wasamehevu wenye kusamehe watu. Yani kishikwa na hasira aweza akajizuilia na ile hasira yake, na vile vile wenye kusamehe watu. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wale ambao wenye kufanya wema. Na hapa katika i'tiqadi ahli sunnah wal jamaa, inna Allah yuhibbu wa yuhabbu, yani Allah subhanahu wa ta'ala anapenda na Allah yuwapendwa, na Allah anawapenda watu wema. Kaendelea Allah subhanahu wa ta'ala akasema walladhina idha fa'alu fahishatan, na wale ambao watakaofanya uchafu. Fahisha. Fahisha sana sana ahli ilmi wanasema sana sana ni zina, au akifanya uchafu, mtu akifanya uchafu, au dhalamu anfusahum, au wakadhulumu nafsi zao. Yani mtu akafanya uchafu ama akadhulumu nafsi yake, yani dhakarullah, wanamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, fastaghfaru lidhunubihim, yani wanamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala na kuomba Allah msamaha kwa yale madhambi yao.
Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na nani ambaye anayesamehe madhambi isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mwenye kusamehe madhambi ni Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakuna mtu mwingine ambaye aweza kusamehe madhambi. Lakini masikitiko makubwa, Busiri yule, Afwan Hasan al-Banna, akawa na itikadi kuwa eti mtume anasamehe madhambi, na hili ni jambo ambalo si la kweli. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, na vile vile hawakuwa ni wenye kuendelea kufanya mambo maovu hali ya kuwa wanajua. Na hii ni katika sifa ya watu wema, yani mtu haendelei katika kuendelea kufanya ile jambo ovu. Na hii ndio inaingia katika taarifa ya fasik. Taarifa ya nini ya fasik? Fasik ni mtu gani? Ni yule ambaye mwenye kufanya madhambi makubwa, na vile vile ni mtu ambaye mwenye kurudia madhambi madogo madogo kila wakati alirudia tu. Huyo nini fasik? Yani mvutaji bangi, kula miraa, hao wote nini mafasik. Allah subhanahu wa ta'ala akasema ulaika, basi hao, jazaohum maghfiratun min rabbihim, yani malipo yao ni msamaha unaotoka kwa Mola wao, wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar, na pepo itakaopita chini yake mito, khalidina fiha, wataketi ndani ya pepo milele, wa ni'ma ajrul amilin, na huu ni yani huu watadumu na ni wema mno ujira wa watendao. Sasa Shekhe rahimahullah akaleta haya kuonyesha wazi kuwa wenye kuwa na sifa ya takwa basi watafaidika jambo kama haya. Naam. Shekhe akaendelea akasema, ayuha al-ikhwatul kiram, enyi ndugu zangu wakarimu, rubama taqulun, yani huenda mtu akasema ma hiya taqwa, sema waweza akasema mtu takwa nini? Faljawabu, jawabu, ma uthira an Talq ibn Habib radiyallahu anhu haythu qala, Talq kijana cha Habib radiyallahu ta'ala anhu aliposema sema nini? At-taqwa, taqwa, an ta'mala bi ta'ati llahi ala nurin min Allah tarju thawab Allah. Kasema taqwa hii, taqwa an ta'mala bi ta'ati Allah, ni mtu kufanya kazi kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, ala nuri min Allah, kupata nuru kutoka kwa Allah, yani kwa ilmu, si kwa jahali. Tarju thawab Allah, ukawa unatarajia nini? Thawabu ya Allah. Hii ameitaja kwa ufupi, lakini inaendelea na ile na kuacha maasiya hali ya kuwa na nuru kutoka kwa Allah, kwa kuogopea nini? Usije Allah akakuadhibu. Yaqul rahimahullah, Sheikh Ibn Uthaymeen anasema fajamaa fi hadhihi al-ibarat baina al-ilmi wal-amali, akakusanya huyu Talq radiyallahu ta'ala anhu katika hapa baina ya ilmu na baina ya kitendo, baina ya ilmu, baina nini? Kitendo. Jana tukasema nini katika ile mwanzo tulipoanza, yani arsalahu Allah ta'ala bilhuda wa dinil haqq, ametumiliza Mtume sala salam bilhuda ay alilmu nafi wa dinil haqq alamalu salih. Na hiyo ndio vitu muhimu sana, takana mtu yani mtu awe navyo alilmu nafi wal amalu salih. Ndio na Al-Khatib al-Baghdadi akaandika katika kitabu chake Iqtidau al-ilm bil amali, yani vitu viwili hivi lazima vishikane. Wahtisabi thawab, na kutarajia malipo na thawabu. Wal khawfi min al-iqabi, na vile vile kuogopa usije ukaadhibiwa. Fahadhihi hiya taqwa, hii ndiyo taqwa. Al-Hafiz Abu Abdillah Al-Dhahabi Rahimahullah katika hii athari ya Talq asema jamaa wa aw'a. Hii taarifu yake imekusanya kila kitu, licha ya kuwa taarifa takwa kila mtu katika maulama wametoa taarifa yake, lakini hii ndio ahli ilmi wameikokoteza sana. Yaqul Ibn Uthaymeen rahimahullah, nasema tutakuwa tunaenda kidogo kidogo, maana tuko karibu kumaliza, tunaenda nukta nukta. Asema wa innana na'lamu jami'a, hakika sisi sote tunajua, anna da'iyata ila Allah, huyu mlinganizi analingania kwa Allah azza wa jalla, aula ni aula zaidi, aula ni ahra wa afdal, yani aula nas an yatahalla bihadha alkhuluq bitaqwa Allah fi sirri wal alani. Asema ni jambo ambalo tunajua sote kuwa mlinganizi anatakikaniwa ajipambe, yatahalla, ajipambe kwa tabia ya takwa akiwa yuko sehemu za siri ama ikiwa yuko wazi na watu. Heleka inawezekana dai yule analilingania watu, yule dai analingania watu ni lazima awe ndio mtu wa kwanza wa kuwa na sifa ya takwa. Sasa ikiwa yeye hana takwa, basi asilinganie mpaka ajipambe na sifa ya takwa. Tena akiwa yuko siri, haonekani na watu, ama yuko pamoja na watu. Yaqul rahimahullah wa innani dhakirun bimaunati llahi azza wa jalla fi hadha almaqami ma yataallaqu bid-da'iyati wa ma yanbaghi an yatazawwada bihi. Sheikh Ibn Uthaymeen asema wa innani dhakirun bimaunati llah, hakika si lenginelo mimi nitawakumbusha kwa kutaka msaada kutoka kwa Allah katika sehemu kama hii, yani muhadhara kama huu, mambo ambayo yenye kufungamana na huyu mlinganizi, huyu mlinganiaji, na mambo ambayo yanatakikaniwa kwake yeye ajipambe nayo na awe ni zawadi kwake yeye. Inshallah kesho tutaendelea, Jumamosi, si kesho, maana kesho tuanza risala nyingine ile, simajua ile ya fiqh na min al-ahkam al-fiqhiyya fi at-tahara was-salati wal-janaiz, pia Ibn Uthaymeen. Lakini tutakujaona hapa shekhe ataanza, atasema azadu al-awwal, yani zawadi ya kwanza yule dai nayo, an yakuna da'iya ala ilmin fima yad'u ilayhi, hilo la kwanza. An yakuna da'iya, au yule mlinganiaji, ala ilmin, ana elimu, fima yad'u ilayhi, kwa kile ambacho anachokilingania. Sasa lazima awe na elimu. Tutakujaona hiyo, ataelezea hapa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.